Baada ya kupoteza pointi tatu kule Mkwakwani Tanga dhidi ya Coastal Union katika mchezo mwingine tena leo dhidi ya Polis Tanzania, Yanga imeweza kupoteza pointi mbili zingine kwa kutoka draw ya goli 1-1, na magoli hayo yakiwa yamefungwa na Pius Buswita dakika ya 90 kwa upande wa Polis Tanzania, lakini goli la dakika ya 42 la kwake Fiston Abdulrazak kutoka Yanga kwa goli safi kabisa ambalo amejifungia leo na kuandikisha goli lake la kwanza kunako VPL, ndilo ambalo likawa limeleta hii hapa hivi pointi moja kwao Young Sports Club. Lakini ukumbuke kwa wakati huu hapo pia Kelvin Yondani katika dakika ya 88 kuelekea 89 akawa amepewa kadi nyekundu baada ya kumchezea faulo Fiston huyu huyu katika kule ambako alikuwa anaenda kushambulia na kumpiga mtama, ndipo ambapo akapewa kadi nyekundu. Unazungumziaje kiwango cha Yanga kama umepata nafasi ya kuweza kutizama mechi hii hapa ambayo ni mwendelezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, ukitizama kwamba leo imekuwa tofauti sana kwa sababu inaonekana Yanga anaonekana kupungua kwa kasi. Kwako wewe unazungumziaje kama mdau mkubwa wa Yanga ama wa michezo? Usisahau kusubscribe, kulike na comment pia video zetu. Niseme karibu sana na asante.